Uzinduzi huu ni taarifa ambayo inahusu nchi maskini zaidi duniani kwa mwaka 2018. Taarifa kama hii huwa inatoka kila mwaka. Kwa mwaka huu taarifa hii inasema Least Developed Countries Report 2018, ambayo maudhui yake yanalenga wajasiriamali. Taarifa hii imeandaliwa na UNCTAD na inatoa mwongozo wa takwimu katika masuala ya kiuchumi na kijamii kwa nchi zilizo maskini zaidi duniani. Kama nilivyosema, inalenga wajasiriamali. Kwa mwaka huu taarifa hiyo inalenga katika kubuni sera shirikishi kwenye masuala ya ujasiriamali na ukuaji wa biashara ili katika kuhakikisha panakuwa na maendeleo endelevu kwa nchi zilizo maskini zaidi duniani. Kwa upande wa serikali tunaona kwamba maudhui ya taarifa hii yanaendana na mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 kwa mwaka 2010 na kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021, ambapo unalenga kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati na unaongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo taarifa hii ni muhimu kwa serikali yetu ambayo inalenga kumfikia kila mwananchi, na madhumuni yake ni kuwa na uchumi wa viwanda. Na uchumi wa viwanda unaweza ukafanikiwa zaidi kama wajasiriamali wadogo wadogo wanaweza wakafikiwa na wanaweza wakajitahidi katika kufanya shughuli zao mbalimbali. Kwa mfano, labda mnapoanzisha kiwanda cha, tuseme labda kiwanda cha vinywaji, ambao watafaidika na kiwanda hicho inaweza ikawa ni wazalishaji wa matunda, lakini pia na wale wachuuzi ambao wananunua matunda na kupeleka kiwandani kwenda kutengenezwa juisi. Kwa hiyo uzinduzi wa taarifa hii ni muhimu kwa nchi yetu na serikali kwa sababu inafanya kazi pamoja na jumuiya ya kimataifa, watu binafsi, wafanyabiashara binafsi, wananchi kwa ujumla. Tunaamini kwamba itakuwa ni mwongozo mzuri ambapo sera ya nchi inaendana pia na sera ya nchi ya viwanda katika nchi yetu.
The report demonstrates how transformational entrepreneurship generates many of the social and economic innovations that underpin sustainable development. The critical factor in achieving the SDGs is to leave no one behind in a sustained development process. Promoting viable entrepreneurship for structural transformation provides an avenue which would benefit both urban and rural populations in Tanzania.